Refresh.
As I told you, tupo na Baba Kaila, Baba Camera, Shetta ame step in kwenye Refresh. It's been a while hatujawa naye, so we are happy leo upo na sisi. Na kuna hili swala ambalo linaongelewa sana kwenye mitaani, huko mitandaoni, ukikaa hivi na washikaji vijiweni, unasikia sana hizi story. Shetta ni mtu fulani ambaye anaonekana yani ana maisha fulani standard, gari kali, anapoishi pazuri, yani you're good, yeah? Ila tukija kwenye upande wa muziki, not so much, yeah? Ikija kwenye shows hatuoni sana, to be honest. Kuachia kazi pia inakuwaga ni nadra, but mafanikio yapo. Sasa walimwengu wanadai kwamba Shetta ni chawa, Shetta ni mdananda. Sasa leo tupo na Shetta, haya mambo unayajibuje?
Definition hiyo ilikuwa zamani ambao watu walikuwa hawaelewi kitu gani ninachokifanya, lakini mimi kwanza sasa hivi ni mtu ambaye nina vitu vyangu personal na kampuni yangu, nina watu ambao tumekaa tukaanzisha organization, tuna address yetu, umeelewa? Ni watu ambao tunalipa kodi kwenye serikali, watu ambao tunawasaidia wananchi wa Tanzania. Nina shirika linaitwa Sawa Initiative, we fighting violence for gender and child abuse na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukutana na watu wa design hiyo ni kwamba tunabadilishana mawazo on how tunaweza tukaifanya implementation ya vitu ambavyo mimi navifanya pesa. Na unajua midomo imeumbwa watu kusema, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kusema, but for good watu wanatakiwa wajue kwamba ni mtu ambaye nina kazi zangu nyingi, nina mambo yangu mengi personal, lakini nina mambo ambayo yana faida na tija kwa taifa na kuisaidia serikali katika mambo mbalimbali, hususan katika mambo ya ukatili wa kijinsia na manyanyaso dhidi ya watoto. Kwa hiyo kukutana na mawaziri, kukutana na wabunge, kukutana na wafanyabiashara, kwa sababu tasnia hiyo pia inahitaji stakeholders tofauti tofauti ili mambo yaweze kwenda, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaandaa program mashuleni, kwenye community, awareness, tunasema we use art to create awareness and to change mindset kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo kukutana na watu sio jambo ambalo la kutisha au la kunini.
Kama binadamu huwa inakukata?
Na cause leo ukiambiwa mwizi mfano, afu sio mwizi, wewe unaumia nini? Ukiumia maana yake wewe ni mwizi. Kwa hiyo me, I have my life and alhamdulillah I'm good. Sijasema tajiri, lakini naweza kufanya mambo yangu, naweza kuishi na familia yangu na nina uwezo kupata muda nikawasaidia watu wengine. Kwa hiyo I'm good na time will tell. Siku moja watu watakaa watajua Shetta labda kwa miaka kadhaa amefanya kitu gani na anaendelea kufanya kitu gani, and maybe they'll give you respect. Lakini nafikiri hizo ni mambo ya zamani, kwa sababu sasa hivi I got respect and I'm very proud of it, kwamba na heshima yangu na I don't care what people say as long as me mambo yangu na vitu vyangu na dhamira ya kitu ambacho nakifanya kinaenda. Yeah.
Homeboy, ngumi za nini ujaja ku McDo? Of course, sheda the sheda zaidi ya commercial.
Nataka nikupe fact moja ambayo labda unaweza ukawa hauifahamu kuhusiana na ndugu yetu Shetta. Shetta ni msanii mkali sana. Shetta ametengeneza hit songs nyingi sana kuanzia yani aanze muziki hadi hivi sasa hivi. I don't think kama kuna kazi yake yoyote mbovu ambayo ishawahi kutoka. Lakini did you know kwamba Shetta hajawahi kuachia album? Yupo kwenye industry for over 10 years au zaidi, inaweza ikawa imeongezeka mwaka mmoja, lakini hajawahi kutoa album. Lakini sasa hivi kuna wimbi la wasanii kuachia album. Kila msanii anazungumzia kuhusiana na ujio wa album yake, wengine tayari wameshaachia. Kwa upande wa Shetta tutegemee nini?
Album ni maamuzi ya mtu sasa. Mimi na EP nitatoa nyimbo 6 pamoja, ambao ningeweza kuongeza nyimbo 4 zikawa 10 ikawa album. Na ngoma namalizia sasa hivi nishafanya ngoma na especially kuna international collab Nigeria nimepita kidogo, South Africa nimepita kidogo, hapa Bongo na this is exclusive, na wimbo pia na Christian Bella Lumba imepigwa humo na nini. Kwa kuna vitu vinaenda ambavyo vitaenda katika njia yake sahihi ya kimuziki. Nikitulia zaidi, nikiseto zaidi nitatoa album. Nimepanga kutoa album nyimbo 15. So time kidogo nayo, na ndio maana nikasema ziko 6 ambazo ziko tayari, Tuwapelekee EP watu waendelee.
Lakini yeye kukutisha kama msanii mkubwa.
No?
Album ni CV.
Hapana. Kuna watu wa album hawana kitu. Kwa hiyo wewe CV yako wewe ni wewe ndio wewe unavyo nani. Kuna watu wa album tatu kaka. Umeelewa? Hawapo kwenye hiyo CV, hawapo kwenye maisha gani, wao hawaeleweki. Kwa hiyo the way maisha ni wewe the way unavyojipanga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa upande wangu CV yangu nilokuwa nayo labda inaweza ikawa haitoshi na naitafuta, lakini pia kwenye mziki ni naona sasa hivi ni wakati wa kuwapa watu EP. Nyimbo 6 sio mchezo bro. Alafu unajua so na album na nyimbo 10 zote mbovu. Umeelewa? Ukiangalia kwenye style yangu ya kimziki, nikikutajia nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho ni hit. Hakuna nyimbo ambayo hajawahi kuhit. Kwa hiyo maana yake kutoa hit song nayo inabidi time. Kwa hiyo kupata nyimbo 15 kwenye album ambazo ni hit, it's need time bro. You invest content, time, capital. Umeelewa? Muziki nao ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo tupeane muda katika hili. Unajua mi style yangu ya muziki kidogo ni tofauti ambayo nilianza nayo na ambayo niko nayo, lakini sasa hivi imekuwa matukio yako mengi. Na kama hauko kwenye tasnia leo hii, kama Shetta hajaongelewa kwenye tukio la Kajala na Paula labda na nani, no, sasa si kuna vitu vingine sio vitu vyetu. Yaani mimi kuna mambo sio mambo yangu kabisa. Mimi utanikuta kwenye kuempower wakina mama, kuempower vijana, kuempower watoto, tuna jamii, tupo kwenye jamii zaidi. Lakini sio kama tumeacha muziki. Mimi na EP yangu inakuja very soon.
Alelelelele. Alelelelele. Mwenye kishepu kidogo namjua, mwendo wake wa mikogo namjua.
Ila pia tuna swali lingine la kifamilia hii sasa. Mitandaoni kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kajala aliwahi kueleza wazi na ku come clean kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavijutia ni kumpa nafasi mtoto wake katika mitandao ya kijamii. Sasa wengi pia wana judge kwa upande wako na upande wa malezi yako kwamba pengine uko mbeleni mambo yanaweza yakaharibika mwenzetu. What do you have to say?
Kwanza hakuna sasa hivi malezi magumu kama mtoto wa kiume. Hilo nakutaka nikwambie sasa. Wale watu wote ambao wamepata watoto wa kiume, hakuna malezi ambayo ni magumu kama kumlea mtoto wa kiume, kwa sababu watoto wa kiume wengi wanaharibika sana. Lakini pia watoto wa kike hivyo hivyo. Tumeona kwa mfano dada yangu Kajala, nimezungumza naye kipindi ambacho yeye na trend, na hakuna mama ambaye au mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibike. Ni mafunzo tu ambayo tunapitana nayo sasa hivi, kama hapa nilikosea niweke hivi na hivi na hivi. Ni malezi, tunajua malezi ni mzazi akiwa mzazi wa kumzaa, mlezi, walimu mashuleni, jamii kwa ujumla, wote ni wazazi. Kwa hiyo nafikiri mimi nitoe rai, sitaki kujua kama nilishtuka au sijashtuka. Nitoe rai kwa wananchi wote, wadau wote na Watanzania wote. Ukimwona mtoto wa mwenzako ni mtoto wako, mpende.
Ukiona mtoto?
Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Umpende, umjali na umheshimu na umkuze katika mazingira mazuri. Tusiwe watu ambao tunachangia au chachu ya kuharibu watoto katika jamii. Tunayo segment moja kama shirika inaitwa Sawa Clubs. Tunaenda kuzindua kwa data, tunafanya pilot shule kama 20, kuhakikisha kwamba tunazindua hizo clubs ambazo zitawajengea uwezo watoto, tutawafundisha, tutawapa ukweli juu ya maisha na changamoto ambazo zilivyo, ili watoto nao waanze kujielewa. Leo hii kama mtoto wa Kajala S Paula angekuwa amejengewa mazingira kwamba hili sio zuri, yeye mwenyewe angeanza kujiprotect kabla wazazi hawajaja. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni moja ya solution, kwamba tuwape watu nafasi.
Refresh.